طوبى للغرباء، طوبى يعني الجنة، طوبى قيل الجنة وقيل شجرة في الجنة. للغرباء في آخر الزمان اللي يصبرون على دينهم يتمسكون به لهم الجنة.
Ni mangapi katika sunna za Mtume sallama zikizungumzwa watu wakaona ni kitu kigeni sana? Tizama kwa mfano, nitatoa baadhi ya mifano ya sunna ambazo watu wakizifanya watu wazifanyia kejeli kuonyesha ghurba ya dini ilivyo. Leo waweza kufanya jambo ambalo ni sunna ya Mtume sallama ya wazi kabisa na watu wakakushangaa sana. Kwa mfano, kuingia makaburini, mtu akavua viatu kaingia makaburini. Wewe ushatizama vile watu wengi wanavyokutizama vibaya na namna wanavyokufanyia istihzaa na kejeli baadhi ya watu kwa sababu umevua viatu kaingia kaburini. Taibu, wewe hukuvua, mimi ninavua, wewe cha kuhusu nini wewe hiki? Kwa mfano, yani kiu binadamu tu, ya kuhusu nini wewe mimi nikitembea bila viatu? Ama mpaka muambiwe na madaktari tena wakikafiri kuwa ukivua viatu makaburini bwana wapata akuipancha, sio wadungwa dungwa kidogo mguu alafu wapata afya. Nyote mtavua viatu, hata mijizushi inayopinga hii sunna itavua viatu. Kwa nini tunaambiwa na nani? Na daktari tena kafiri. Lakini Mtume za sallama aamrisha jambo watu walifanya istiza. Ukiingia pale kila mtu akutizama hivi kama umefanya kituko. Na aweza tembea mtu uchi barabarani, amevaa suruali kipande, hana chochote juu, akaambiwa yule yajua faida ya jua yule. Umeona vile atembea bila chochote, atembea barabarani hata hakuvaa kitu, asifiwa huyo. Lakini anayefanya sunna ya Mtume salama akaonekana ni mgeni.